Sikiliza, ukiwa mjini unauza karanga, Bwana atakubariki. Ukiwa mjini unauza duka lako, Mungu atakubariki. Au ukiwa unafanya kazi yoyote mjini, Mungu atakubariki kwa sababu umekuwa mwaminifu kwa Mungu aliye hai. Lakini pia anasema kwamba ukienda mashambani, kwa sababu wewe umekuwa mwaminifu kutoa fungu la kumi kwa uaminifu. Tena anasema, inaelezea fungu la kumi pale, inasema fungu la kumi leteni ghalani, mstari wa 9 kama sikosei,
Leteni zaka kamili ghalani mwangu.
anasema leteni ghalani zaka kamili ghalani mwangu, ili kiwemo chakula kingi nyumbani
Mwangu.
Yapo tu sauti ya Mungu. Sikiliza mtumishi, anasema ukikubali na kutii, hizi baraka zote lazima zikujie. Faida za kutoa fungu la kumi, baraka zote zinakujilia. Hiyo namba 1, sio namba 2.
2.
Kwamba ukikubali kutoa fungu la kumi kwa uaminifu, baraka za Mungu lazima zikujie. Ukisoma ile Malaki 3 ule mstari wa 10, anasema naye atamkemea yeye alaye. Alaye ni nani? Ni shetani. Maanake atakapokuja kula uzao wako atakemewa. Akija kula maisha yako atakemewa. Akija kula afya yako atakemewa. Akija kushika chochote cha kwako atakemewa. Akija kufanya chochote cha uharibifu kwenye maisha yako anakemewa. Sema amen.
Amen.
Sema amen. Na unampenda jamani, hapo upendo upo?
Amina.
Upendo upo?
Amina.
Utaweza kumwadhibu kwa kiasi gani? Viboko kama vingapi? Mwingine hapo amesema 10. Mwingine anasema namchakaza viboko visivyo na idadi. Rudi mamangu kwa heshima. Makofi mengi kwa mama yangu hapo.
Amen.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usile chakula cha nani? Cha baba. Hebu mgeukie jirani yako mwambie usile chakula cha baba maisha yako yote. Soma kitabu cha Malaki, Malaki 3 mstari ule.